Tumeingia mwezi mpya, mwezi ya mafanikio, mwezi ya maombi, mwezi ya bidii. Acha sifa na utukufu imurudilie Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bila kuchelewa, tunataka kuingia katika topic yetu ya siku ya leo. By the grace of God tumemaliza, hatukumaliza hata tumeweka stop ambayo tulikuwa naongea knowing who you are in Christ Jesus. But now Mungu anataka tuendelee kujua zaidi, anataka tufahamu zaidi, because the kingdom of God, the kingdom of God, of Christ is about word, is about word, is about power. Ndio maana Paulo akasema, I am not ashamed of the word, the gospel, because it's the power. So you can never understand the gospel if there is no preaching. You must be a preacher so you can understand that power. Amen. Leo tumeingia katika top new topic ambayo mimi na wewe tunaenda kufanya exchanges, tupate ku travel katika scripture, katika maandiko. Topic yetu iko Christ, the explanation of the scripture. Christ, the explanation of the scripture. Mtu ataniuliza, how Christ is the explanation of the scripture? Je, Kristo akuwe tena afafanue tena maandishi, akuwe mfafanuzi ya maandishi? Mtu anaweza jiuliza how, but tutatravel katika hii maandiko ili tupate kujua kwa nini Yesu Mungu, Roho Mtakatifu ametupatia hii mada, hii topic, ili nipate kujua. Unajua there is so many confusion in the body of Christ kwa sababu they are not understand. Hakuna understanding, hakuna knowledge, hakuna everything ambayo tunajua ambayo mwanadamu Kristo anaweza grow, anaweza imarisha, anaweza simama. So Mungu anataka mimi na wewe to understand. So let us read our main verse in the book of Luke 24 verse 27. Luke 24 verse 27. Luke 24 verse 27, I read in the name of the Lord Jesus. And beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scripture concerning himself. Nitarejea tena. In the beginning with Moses and all the prophets, he explained to them what was said in all the scriptures concerning himself, the word of God. That is Jesus Christ, our Savior, our mentor, our big brother, the firstborn from the dead, our sample. Alikuwa after him to raise up, alipofufuka katika wafu, alipofufuka, Biblia inasema alipofufuka akakutana na wafuasi wake walikuwa wanatembea kwa njia ya Emmaus. Walikuwa wanatembea, walikuwa wanaanza, walikuwa wanaongea, walikuwa wanashangaa, walikuwa wanasema, walikuwa wanasemezana ndani yao, huyu Yesu huyu tulikuwa nafikiria yeye ndio amekuja kuokoa Israeli. Yeye alikuwa anasema yeye ndio mfalme. Walikuwa wanafikiria ufalme wa Yesu ilikuwa ufalme ya dunia hii, ilikuwa ufalme ambaye atakuja kuwapatia manyumba, magari, mavazi, manini. So Kama ni ukweli na kama ni uongo. Wafuasi ya Yesu Kristo enye walikuwa naye 3 years and walikuwa naye 3 years, alikaa nao akaufundisha, wakaona miujiza, lakini wakadoubt kwa kenye Yesu Kristo hawezi fufuka. Walikuwa na mashtaka ndani yao na maswali ndani yao. And the Bible says, Kaboshaya, the time Jesus Christ rose from the dead, hakukuwa like Jesus Christ alikuwa tena, alikuwa bado haja rose from the dead, because angeappear anywhere and everywhere. And the Bible says katika hiyo njia walikuwa wanatembea, kuanza kutembea wakaona mtu wa tatu, na huyu mtu wa tatu akaanza kuambia, akaanza kuwauliza maswali, na nyinyi mnaongea nini ambao huyo Yesu Kristo ambaye mwenye huyo Jesus ambaye alisema atafufuka? Wao pia wakaingia katika hiyo story, wakaanza kuongea hiyo story, wakasema, "Ah, huyo Jesus Kristo alikuwa anasema atafufuka na hajafufuka, alituahidi akasema hivi, lakini hakuna kitu ambaye alifanya." The Bible tells us Jesus ndani yao, Jesus Christ kwanza hakukuwa amejitambulisha kama yeye ni Yesu, but in that time, katika njia zao, Jesus Christ akaanza kuwa explainia all ambayo ilikuwa imeandikwa katika the book of Moses, ambayo the book of Moses ambayo tunaona Genesis, ambayo tunaona Exodus, ambayo tunaona Leviticus, tunaona Deuteronomy, all the book of Moses. Akajump akaenda from the book of the Moses, akaenda tena kwa the book kwa prophets, and anawa explainia the scripture, the things concerning himself. So what is the scripture? The Bible says, explain to them the scripture. All in the book of the prophets, all in the book of Moses. Tunapoona prophet, tunaona hapo Psalm, tunaona minor and major prophet, tunaona kina Jeremia, tunaona kina Habakkuk, tunaona. So Jesus Christ took something inside and explained to them things concerning himself. And tunataka kujua now what things ambayo Christ aliwaexplainia, nini ambayo Christ aliwaexplainia, because the scripture in iko sorry, the things ambayo Christ explained today is the things ambayo ilikuwa kama in the Old Testament, in the Old Testament. And let's now discover kenye ambayo what is the scripture na kitu gani Christ explain here. So the times you read, nini ambayo the community Mungu anataka kukupatia katika neno lake. Hallelujah. The scripture is referred and as devised in three books: the Torah, the prophet, and the writing. The scripture. All the Bible is not the scripture. In Biblia is not all the scripture, but the scripture is referred in the Torah, in the prophet, in writing. Why? It's only the Torah. The Torah is the first book of the book of the prophet, minor and major prophet. The writing. Why? The scripture I will explain that because gospel, the Matthew, kina Luka wameandika. Before Jesus Christ alikuja, ndio maana Biblia inasema amezaliwa the law. Christ explained to the scripture the things concerning himself. Not everything ambayo imeandika the scripture about Christ. Kabosaya. Not everything. Not everything ambayo imeandikwa kwenye the Bible says he explained today the things concerning not Goliath and David. No. No, I don't know the story of Delilah. No. He explained today the things concerning himself. The importance of the teaching is for the believer, the body of Christ, to understand the dispensation who we are. Sometimes you don't know the dispensation. Ndio maana unaona the law inahubiria kwa church, condemnation inahubiria kwa kanisa. Then the people are understand the dispensation ambayo tuko, ambayo confusion imeingia. Ndio maana watu wanafanya everything wanataka. Unachukua tu kila kitu kwa Biblia, pa huko kwa Biblia unaona Musa aliosha watu miguu, unaona walifanya nini? No, the Bible says it explained today the things concerning himself and what the things ambayo alikuwa anaexplainia. Let now go in the verse 25 up to 26. Thank you, Jesus. The same book, 24, verse 25 and 26. He said today, oh, come on, Sire. I like that teaching. Wakati Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia hiyo, nikasema Mungu wewe unatupenda tu zaidi. Akasema in the book of verse 25, he said today, how foolish you are, how you are slow to believe all that the prophet have spoken. Did not the Messiah have to suffer those things and enter his glory? The word of God. He explained to them the things concerning himself in the scripture. Inamaanisha kuanzia the book of the kuanzia Torah, prophet and the minors and major prophet, everything ambayo kilikuwa, even the writing tunaona four gospel, kilikuwa kina point, iko na point what the Messiah. Akasema how the Messiah atakufa, atasuffer na atafanya nini? Atakuwa raised in glory, in glorification. So inamaanisha in the scripture, if you don't know, you don't understand. Akamwambia how foolish without understanding. Ndio maana last our previous na topic tulikuwa knowing who you are, and before knowing tukaanza kukua na the understand. Akasema you are foolish. How you read the scripture, you don't have Is not God is not the inspirer of any action in the Bible. The Bible is the word of God true. And the Bible is inspired by God, by the God to people to write. Yes. But God is not behind every action. Hayuko nyuma ya kila action. Ndio maana Jesus Christ, I took time to explain today the things ambayo ilikuwa important concerning himself. Akachukua muda. The Bible is the Christocentric book ambayo inaongea one message, ambayo inaongea one person. Outside Christ, there understand kene Moses aliongea, kene Moses na shadow ili mpate kufika. And the reality is me, Christ. Foolish, foolish you are, and how slow to believe all that the prophet. Dispensation ambayo tuko bado Jesus Christ took the time to explain today the things concerning himself. It means Christ is it means Christ is the explanation of the Old Testament. It means of the shadow. So we can never speak about the shadow if there is no substance. So akawaexplainia mpate kuelewa kenye Musa alikuwa anawapeleka, alikuwa anawaambia about this, about that, ilikuwa yote kuwapeleka ya kuni kwa mimi. So the times that God, you read the Bible, you don't have the light of Christ, umepotea tayari. If you remain in the shadow, tayari umepotea. How you cannot believe? You have Christ, but you believe mafuta inaweza fanya zaidi ya Christ. You have Christ, but you believe kitambaa inaweza fanya zaidi ya Christ. You have Christ, but you don't believe. You have Christ, but you believe kama offering can pay your debt. You have Christ, but you don't believe. He explained today. God is not behind any action in the Bible. You can just quote any scripture katika Old Testament na unapeleka. Ukisoma the Bible say the times the Old Testament is reading, macho yao imefungwa because they don't see the reality. Watu wanaona the shadow, and how you can live in the shadow. So the times you don't have the light of Christ, ndio maana unaonaka watu wanatumia action, wanasema iko kwa Biblia, iko kwa Biblia. Let us read some action ambayo tutaona God inspired the people to write, but God is not behind the action. Christ explained to them only the things concerning himself. Unaposoma Biblia, if you don't find Christ, you hujasoma Biblia. You are not in the place. He explained today. Let us read. Unaweza andika Genesis 3 verse 5.
But let me read the book of 2 Samuel, verse 1. 2 Samuel 1, 1 to 4. I read in the name of the Lord Jesus Christ. 2 Samuel, verse 1, 1 to 4. You also read Genesis 3, verse 5. How you see how the serpent ambaye alidanganya Eve, alidanganya kina Adam. Utaona is writing, but God is not behind the action. And because God is not behind the action, it's not the good things you to do and to make it in a practice. Hallelujah. You can see it's writing, is the writing is inspired to you to have instruction, but it's not everything you can quote it and do the things you want. Hallelujah. He explained today the things concerning himself, how Christ must die, be buried, and rise again. It means the redemptive work, kazi ya ukombozi peke yake ndio ambayo mimi na wewe tunahitaji kuelewa katika neno la Mungu. Hallelujah. 2 Samuel 1 verse 1 up to 4, the Bible says, oh, sorry. 2 Samuel 11, 1 to 4, sorry. Yeah. 2 Samuel 11, 1 to 4. The Bible says, in the speech at the time when the king go off to war, David sent Joab out with the king's men and all the Israelite army. They destroyed the Ammonites and besieged Rabbah. But David remained in Jerusalem. One evening, David got up from his bed and walked around on the roof of the palace from the roof and saw a woman washing. The woman was very beautiful, and David sent someone to find out about her. The men say, Bathsheba, the daughter of Eliam, and the wife of Uriah the Hittite. Then David sent the messenger to him, and he slept with her. Now she was purifying himself from her monthly uncleanness. Then they went back home, the word of God. You understand? It's inspired to be writing. Iandikwe. But God is not behind the action. God is not behind the action. You must understand behind every action there is a spirit. Nani ambaye alituma David aende kutamani? Tamaa yake. Biblia inasema mtu if anyone ameanguka katika dhambi asiseme kama if anyone is tempted, didn't say God has tempted me. Kama mtu ambaye amekuwa amejaribiwa asiseme Mungu amenijaribu. Mtu anajaribiwa kwa sababu ya tamaa yake mwenyewe. Kitu gani ilimsukuma David? Ni tamaa. Biblia inasema macho ikaona mwanamke mrembo na alikuwa uchi, anaoga, akamtamani. Hakumtamani tu, akatuma watu, akumtuma watu, akafanya tendo la ndoa. And the Bible is clear. Yes, it's writing in the scripture, but it's not the action you to do, because the Bible tells us Christ explained today the things concerning himself. So utasema, na mimi sina. David alikuwa na wanawake 10 na alikuwa amependa hata mke wa Uria. Na mimi naweza kuwa msherati, naweza fanya hivi, hakuna shida, siko kwa Biblia. No!
Alirejea katika toba because alijua amekosea Mungu na Israel na yeye mwenyewe, na huyo mtoto hakuishi. Yes, it's writing, but it's not you to quote. The Bible says he explained today the things concerning himself. So everything ambayo alikuwa anaexplainia ilikuwa na in a point for the redemptive plan of God, kutoka kwa Genesis mpaka kwa Malachi. Everything aliexplainia ilikuwa the redemptive plan of God in a man, because the plan of God in man is only salvation. It's only salvation. God wants every man to be saved. Anataka kila mtu afikie hiyo neema, hiyo kiwango. So kila kitu ambayo there is not in the redemptive plan of God is not Christ did cut it. Christ did took it. Let's spend today. Kenye Musa alifanya, kenye ilikuwa kwa nini alianza in Genesis? Because the Genesis ilikuwa the seed, is the seed of the scripture. In Genesis ndio kuna promises. And Moses gave them the law kwa sababu alikuwa anataka watembee jinsi Mungu alikuwa anataka. But all the law Christ came to do, to fulfill it. And the prophet prophesied about he atakuja, atafanya hivi. So the time is you took the scripture and you bring it out of context, umeharibu the purpose of God kwa hiyo scripture. Tunaenda polepole ili tupate kuelewa, kwa sababu mtu anaweza chukua tu scripture anasema, kwa Biblia inasema nitakata, ndio Biblia inasema moto, Elia alishukisha moto na moto ikachoma maadui, na leo tunatangaza moto achilia kwa maadui. Hey, fire, fire. Yes, is right. Is right. But Christ akawaambia, mnaniambia niitishe moto ili ipate kuharibu, mwajue spirit gani imewasukuma mpate kusema haya. Kinamaanisha nyuma ya Elia kushukisha moto kulikuwa na spirit. And you, ama you have the spirit of Christ, if you have to kuitisha moto ikachoma watu, inamaanisha there is a spirit ambayo haiko ya Christ is inside you. Kabosaya. He explained today the things concerning himself. Hallelujah. So, the word of God must be understood, defined through the revelation of Christ. Lazima upate kuunderstand the scripture na revelation of Christ. Without that revelation, huwezi. Let us read in the book of 2 Timothy, verse 3, verse 15 up to 17. 2 Timothy, verse 3, 15 up to 17. 2 Timothy 3, verse 15 up to 17. I read in the name of the Lord Jesus Christ. 2 Timothy 3, verse 15 up to 17, the Bible says, and I, from infancy, you have known the Holy Scripture. You have known the Holy Scripture, which are able to make you wise for the salvation through faith in Jesus Christ. All scripture is God breathed. The Sadaba. Rebuke, rebuke, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God might be fully equipped for every good work, the word of God. That is Timothy. Ambapo Paulo akaniambia, akamwambia, now you must know the Holy Scripture. For you to understand the epistles, you must know the scripture. Because epistles is the revelation of the scripture. The Torah, the prophet, and the Genesis. That is the revelation. Even in the four gospel, where there is the parables of our Lord Jesus Christ. So unaposoma epistles, epistles ni kitabu ambayo imeandikwa after church kuhe, after the Holy Spirit, after the first church. So the scripture is only before, kwa kutoka kwa Genesis up to Malachi. That is the scripture. So unaposoma scripture ili upate revelation ya lazima upate kusoma na mind of Christ. The times you have the mind of Christ, utapata revelation. But if you don't have the mind of Christ, kwa sababu katika Torah kila kitu imetokea. Waislamu wamechukua Torah, Waislamu wamechukua Torah, kila dini inatumia the Old Testament. Madini, religion imetoka hapo. So me and you now we are in Christ Jesus. Apostle Paul anamwambia Timotheo, you must read, you must be teach, you must read the teacher, you must learn the scripture. Lazima ukwe teach, lazima ufundishwe ili upate kuunderstand. Na akaendelea kumwambia, the Holy Spirit which are able to make you wise for salvation. The scripture will make you wise. Ndio maana Yesu Kristo akamwambia foolish, kwa nini amuelewe scripture? Alikuwa anawaambia Wafarisayo, mnasoma lakini mnafikiria mnapata uzima, ndani yao hakuna uzima. The scripture speak about me, inaongea kuhusu mimi, lakini kwa sababu mnasoma kwa mind yenu, kwa akili yenu, kwa thought yenu, hamnioni. The times you talk, you read the scripture out of Christ, ndio utaona condemnation. Isaac, Abraham aliua, alitoa Isaac kama sadaka. Utaona Abraham aliosha miguu ya wale wageni. Utaona hapo, utaona vituko. But the times you read in the light of Christ, you'll see salvation. You see salvation. Wakati ambayo Mungu aliwaambia Musa, utachukua hiyo mti, utatupa, utapiga mara kwa jiwe. Hiyo jiwe ni Yesu Kristo. Lakini the time you don't have the revelation, utaongea vitu vingine. The Bible said the scripture spoke about him. About him. And that's the teaching. Tutaona, tutafind how the scripture iliongea about Christ ili wewe ukuwe wise. The time unakuwa wise, sitakuja na torati nikuambie lazima utoe sadaka, lazima ufanye hivi, unibaki, because everything ukitaka kujua kanisa ambayo ina preach condemnation wanachukua tu katika the law of Moses. They took in the law of Moses and they speak about condemnation. They speak about righteousness, righteousness by works. Ili lazima ili upate kukuwa justified lazima ufanye. Lakini all those things ilikuwa na one message, who is the salvation through Jesus Christ. Holy Only the one message, the salvation through Jesus Christ. All those are rituals. Ilikuwa only one message in Jesus Christ. Ukisoma the book of Leviticus yote utapata sheria na sheria 613 law utapata, but all those things ilikuwa imekuwa appointed kwa mtu mmoja, Christ Jesus. Now Christ did, aishafanya, aishaitimiza. Now why you don't believe? Unarejea tena katika shadow, katika type, katika vitu ambavyo Musa alikuwa anawapatia. Biblia inasema in the book of Galatians, wakati ambayo that, sorry, the law ilikuwa kutupatia tukue, ilikuja ili to guide. Now we are not under the law, we are under grace. It means we are now to follow and Christ aishatimiza ili mimi na wewe tupate kuishi the life of victory. Agape, how you cannot understand? I am the explanation of the scripture. You did, I have come. So the Bible said, it's time to explain today the things concerning himself. Apostle Paul said to Timothy, the scripture is the breath of God, the work, pumzi ya Mungu ambayo imepea kwa ajili yako ili upate kujua, upate kujifunza, upate kuwa rebuke, upate kukuwa correct and upate kusimama in righteous. The righteous we are, ama haki tuko nayo, hatuko nayo because we did, but tuko nayo kwa sababu Kristo amefanya. But the time you read the scripture without wewe ku understand, una read the Torah, the book of Moses, the prophet, utaanza kufanya vitu ya kutafuta haki yako peke yako. Biblia inasema ili mtu wa Mungu awe fully equipped for the very good work. Christ explained today the things concerning himself. God inspired the writing, but no action. Every action have the spirit behind. Have the spirit behind the action. Let us now read the book of Genesis 16 verse 1 to 4. Utaandika pia the book of Genesis 4 up to 8. The scripture was writing for the instruction, for the instruction for the believer. Wewe ambao ni believer ambao uko ndani ya Kristo, unaposoma the book, the Torah, unaposoma the prophet, unaposoma the Psalm, unapata instruction. It's not you to remain there, but to have instruction. Kile Mungu Abraham alifanya, kile ambayo David alifanya, is writing, is the breath of God. Yes, but it's not for you to do that action to make it imekuwa yako. No. Hata tuombe fire ishuke, hata tufanye hivi. No.
Explain today the things concerning himself, not all, in a few minutes. Mpaka kuja kuelewa sasa mambo ambayo Mungu alikuwa anasema, yeye mwenyewe alikuwa na Yesu alikuwa anasema ilikuwa kweli. Genesis 16 verse 1 up to 4. All the story is not for you. Genesis 16 verse 1 to 4. I read in the name of the Lord Jesus. Andika pia Genesis 4 verse 8. I read in the name of the Lord Jesus Christ. The Bible says, now Sarah, Abraham's wife, and brought him no child. But an Egyptian slave named Hagar. So he said to Abraham, the Lord has kept me from having children. Go sleep with my slave, Peters, I can bring a family to her. Abraham agreed to what Sarah said. So after Abraham had been living in Canaan 10 years, Sarah, his wife, took an Egyptian slave, Hagar, and gave her to her husband to be his wife. He slept with her, Hagar, and she conceived the word of God. Is God tell Sarah to tell Abraham to have Hagar? Tunaelewana? Is God tell Sarah to have Hagar, to sleep with Abraham? Ama kuna Mungu alimwambia Abraham accept to sleep with Hagar? No. But ilitupatia ili tupate nini? Tupate kujifunza. The text God gives promise. The message of this message here ilikuwa the text God promised Abraham, through your wife ndio utapata mtoto. But Abraham akatoka ku accept the promise of God, to believe that he go by words. Anaenda kwa matendo yake, kutumia nguvu yake, akapata mtoto. But wakati ambao you don't have understand, utasema yes, se Abraham alikuwa na wanawake wawili, si amezaa na Hagar, alipata mimba na Mungu akumkataa, Mungu alimbariki. Yes, Mungu alimbariki because God is sovereign God. Ni God, but God is not behind the action. But the message ilikuwa hapo, kupitia Sara ndio utapata mtoto. The promise of God ama the likeness of God is not by words, by faith. By faith. Ndio maana Mungu alikuwa na imeandikwa, mimi na wewe tuwe na imani in God, in Christ, tupate kuamini, not our words, not our behavior, not our heart, but we believe in Christ. The text ambayo Abraham alitoka akuamini, nini ilifanyika? Alienda kimwili, akatafuta haki peke yake. Kutafuta haki peke yake hadi akatafuta kuzaa pale ambayo Mungu hakumwambia. The action is there, the writing is there, but God is not behind the action. Ndio maana Christ explained to them the things concerning himself. Alitamani kufungua akili yao wapate kuunderstand all those things ilikuwa the shadow, but the reality is now here. You must understand now ili happen, lazima kufe na afufuke na pate kukua glorified. Hallelujah. The scripture is the Genesis to Malachi. The gospel, the full gospel is the witness account.
Four gospel ni Mark, Matthew, Luke and John. The witness account, watu ambao walikuwa na Yesu, waliishi na yeye, wakaandika kenye ambayo waliona, wakashuhudia, wakakuwa the four gospel. So the scripture is not the four gospel. The four gospel ni witness account. So the four gospel imeandikwa after Jesus kwa rose. Hallelujah. So after the Act of Apostles is the historic book of the Bible. Acts of Apostles. Ukitaka kujua historia ya church, ingia katika Act of Apostles. That is the first church ambayo utaenda kujua. So the epistles is the doctrine of church. The doctrine of church is in the epistle. The doctrine of Christ ambayo tunasema didaskalia ama didache. Ndio maana Paulo akamwambia Timothy, all the scripture in the right for you to be teach, so you become a perfect a person ambao umekuwa full, umekuwa established in the doctrine. The doctrine upate kuunderstand now. The doctrine is the revelation of Christ. Christ explained today the things of concerning himself, specifically teaching Luke 25, 24 to 26. The Bible is one book, one actor, one message, one doctrine, and the doctrine is the doctrine of our Lord Jesus Christ. You must read the Bible in the light of Christ. Luke 24 verse 45 up to 47. Leo tunaweka msingi ili upate kujua kile ambacho tunaenda kufanya this month. By the grace of God itatusaidia. Luke 25 up to 20, sorry, 24, 20, 45 up to 47. I read in the name of the Lord Jesus Christ. Luke 24, 45 up to 47. The Bible says, then he opened their mind. Thank you, Holy Spirit. You may understand. He opened their mind so they could understand the scripture. The Apostle Paul said, let your eyes be enlightened so you may know. Let the revelation of the Lord can flow. He opened their mind. Who opened their mind? Christ. That is now the work of the Holy Spirit in you, to open your mind, to enlighten your eyes. Afungue macho ya kiroho upate kutoka in the shadow, upate kujua the reality, upate kujua the dispensation ambayo tuko nayo, upate kujua the position ambayo uko nayo now. We are not in the dispensation of Elijah. We are not in the dispensation of Elijah. We are not in the dispensation of Habakkuk. No. We are in the dispensation of Christ. Christ is a person. Kaboshadababa. So they could understand the scripture. He taught them, this is what's writing. The Messiah will suffer and rose from the dead, and the third day you will be what? And the day before, was from the dead on the third day. It means the message is about his death, burial, and resurrection. He opened their mind so they can understand the scripture. Kile scripture inasema lazima kufe, asuffer. Asuffer kwa nini? Kwa ajili ya dhambi zako. Awe sacrifice, awe sadaka, awe sadaka, ili anapokufa ufe na yeye, atakapofufuka ufufuke na yeye, anapokuwa glorified uwe glorified na yeye. Aka open their Akwambie fanya ili upate kuwa righteous. But the time you understand the scripture in the light of Christ, you got to understand Christ did so on your behalf. Hautakuwa confused, misled, hautaenda, but you will in your salvation. Akawaexplainia the things concerning himself, the kingdom of God, the purpose of him to come is to die for you, to save a man, to redeem a man, to pay a price. That is the purpose, to make you to be above power, authority, dominion, to give you his authority, to give you his dominion, the power behind you, the exousia, it gives you all things. Explain today, nilikuja kufanya nini? Kile nilikuja kufanya si kile ambayo walikuja kufanya. Mimi nilikuja kutimiza kile ambayo unabii ilinena kwa ajili yangu, kile ambayo Musa aliongea kwa ajili yangu, kile ambayo Abraham alipata unabii kwa ajili yangu, nimekuja kuyatimiza. Kabusana baba. Verse 47, and the repentance for the forgiveness of sin will be preached by his name to all nations, beginning at Jerusalem, the word of God. He explained today the repentance will be preached. It means the repentance is not confession, it's a preaching. Kabosaya. By his name, the time you preach Christ, you preach repentance. The time people are saved, they are repent from darkness to light. He explained today, he opened their mind to people to turn. Ukiona hapo manabii wanasema mgeukie Mungu, mwache njia yenu mbaya. Hiyo yote Kristo amekuja kuyatimiza. If you are in Christ, you are no longer in darkness, you are now in light. He explained today that this concerning himself, the repentance is not the seed. You must be forgiven. Lazima ulipe sadaka. It's the preaching. The time you preach for you Christ, you accept Christ, you believe Christ, the redemptive work, you are happy, you accept it. That is the time you are now, you repent. Repentance is mean you turn away for your bad way to the good way. With the bad way where it was in the darkness, in the under the path of the enemy. But the time you turn, you are in the light. You are in Christ. Labo shadaba. Nataka kufunga hapo. Tutaendelea next time by the grace of God. Kabosaya. Christ is the message, and the message is one doctrine. The doctrine is the death, burial, and resurrection, ascension. The Bible study must have seen in Genesis, Exodus, Deuteronomy, Leviticus. Kisha unashuka hapo, all those ilikuwa shadow and type. Kisha prophet and the gospel, who is the witness account, the parable of Christ, and the doctrine is epistles. He explained today, not everything, not everything, but the things concerning himself. The book is one message. The message is Christ. The book is not two doctrine. The doctrine is the doctrine of Christ. The book is not one, the two actor. The actor is Christ. If you read the gospel in the light of Christ, your life can never be the same. Hakuna mtu atakudisappoint, hakuna mtu atakumislead, hakuna mtu atakuweka chini, because you are in the doctrine, and the doctrine is Christ. Acha Mungu abariki neno lake tunaposimama.